Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Uteuzi unamaanisha imani, na imani wanasema hujenga imani, kwamba Mheshimiwa Rais kwa bahati nzuri sana amefanya kazi na wewe kwa karibu, na pengine kuna kitu ambacho amekiona cha ziada akaona akuteue uje kuwa mkuu wa wilaya. Sio kazi ndogo, ni kaeneo ambako amekakata kati ya eneo kubwa aliyo nayo ili wewe ukawe mkono wake pale. Kwa hiyo ni matarajio kwamba kwa kipindi ulichokaa nacho kile, kasi ile ile ndiyo kasi utakayokuja nayo Mtwara hapa, ndiyo kasi utakayoitumia kuweza kuleta mabadiliko kwa wananchi wa Mtwara. Ni kipindi kigumu na kipindi ambacho kinahitaji damu changa kama ninayoiona kwako. Kama unavyojua, tunalo gonjwa la corona, tunahitaji kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu, kuchukua tahadhari za msingi, lakini pia mbele kidogo tutakuwa na jukumu kubwa la uchaguzi wa madiwani, wabunge pamoja na rais. Kwa hiyo unayo kazi kubwa ya kufanya. Kwa wenzako ambao tumewahi tumetangulia huku, tumesimamia kweli usimamizi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Vimebaki vipengele vichache kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Tunachopaswa kuenda ni kumhakikishia Mheshimiwa Rais pamoja na wagombea wengine kupitia Chama cha Mapinduzi wanapata kura za kutosha. Hiyo ni moja ya kazi kubwa ambayo utapaswa kuifanya kabla ya uchaguzi. Lakini jambo jingine, wilaya inaongozwa na wewe ukiwa mkuu wa wilaya, utakuwa na kamati ya ulinzi na kusaidia, unaye dasi na vyombo vingine na watendaji wengine walioko chini ya halmashauri zako tatu pamoja na watumishi wengine kwenye sekta nyingine. Mimi nikutakie utendaji mwema, na kwa bahati nzuri mimi nimemfahamu kidogo mkuu wa wilaya, tulikuwa wote chuo hivi, mimi nilikuwa namtangulia kidogo, kwa hiyo najua utendaji kazi wake. Kwa hiyo naamini tumepata kiongozi sahihi na kiongozi anayeweza kuleta chachu katika maendeleo ya mkoa. Ubunifu, kujituma ni vitu ambavyo vinaweza kufanikisha kazi yako ikawa nyepesi sana.
Kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Dunstan Dominic Kyobya naahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu wa mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi ya kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya sheria, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuziwa katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa maamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi Na hata nitakapoacha kazi. Nakiri kwamba nimeisoma hati ya uadilifu katika na kuweka sahihi. Nakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria, na kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyopo kwa mujibu wa sheria wa maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.